Ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kuletea aina 5 za vyakula ambavyo vikichanganywa hugeuka kuwa sumu. Mimi ni ndugu yako Dastan Fredi Kamala. Tafadhali baki hapo hapo uweze kung'amua mengi zaidi chakula cha ubongo hii leo. Kwa ujumla, kila binadamu ana kile alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Siku zote anachoamua mmoja kula huenda kikawa sumu kwa mtu mwingine. Chakula anachokula mtu kinaenda sanjari na hali ya kiafya, yaani kile ambacho unakula yategemea na afya yako. Kuna baadhi ya vyakula wengine wakila huumwa hadi kusababisha kupoteza uhai, na hii ni baada tu ya kupendelea kuchanganya chakula. Mtu mmoja anaweza kula chakula fulani akala akashiba safi tu kwa urahisi kabisa, ila chakula hicho hicho kwa mtu mwingine hugeuka kuwa sumu. Hali hii huchochewa zaidi na matokeo ya baadaye pale unaposhindwa kuweka mchanganyiko sahihi na wenye afya zaidi kwa ajili ya mwili wako. Na nikwambie tu, kila aina ya chakula ina faida zake, ila chakula kinapochanganywa kinaweza kusababisha shida na wakati mwingine kupelekea kifo kwa mtu. Kwa wale watu ambao wanataka kuchanganya lishe ili kupunguza unene na vichocheo vyake, ni vyema kushauriana na wataalamu jinsi ya kupanga lishe bora. Naam, kama unapanga kuchanganya vyakula ili upate lishe, ni vyema kuuliza kwanza kabla ya kujiamulia tu kuchanganya vyakula. Sasa leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kuletea aina 5 za vyakula ambavyo vikichanganywa hugeuka kuwa sumu. Na kuletea aina 5 ya vyakula ambavyo vikichanganywa hugeuka kuwa sumu. Zingatia, vipo baadhi ya vyakula vikichanganywa huwa vyakula safi tu kwa baadhi ya watu, lakini pia huwa ni vyakula vibaya, huwa ni sumu kwa watu wengine. Lakini hii listi ambayo nakupa wakati huu, vyakula hivi vikichanganywa ni sumu kwa mtu yeyote yule, hivyo haupaswi kuvichanganya. Moja ni samaki na maziwa. Naam, samaki na maziwa. Samaki na maziwa ni vyakula vyenye virutubisho lukuki, na kuvichanganya pamoja katika sehemu moja vinaweza visiwe na uwezo wa kutengeneza virutubisho sahihi, na hii inaweza kuleta shida ya baadaye kwa mlaji. Mwili wa binadamu hauhitaji vyakula vya aina tofauti vyenye kemikali za aina moja kuchanganywa. Hivyo unapochanganya samaki na maziwa, hapo utakuwa umetengeneza sumu, na mwisho wa siku utapelekea mtu anayekula hicho chakula atapike na kuharisha. Hivyo kamwe usichanganye samaki na maziwa, ugeuka sumu kwa mlaji. Mbili ni maji ya limao na maziwa. Naam, siku zote usichanganye maziwa na limao. Maziwa na limao huwa haviwezi kukaa sehemu moja, kwani vikichanganywa lazima maziwa yakatike. Basi ikiwa mtu atachanganya maziwa na maji ya limao, anaweza kutengeneza sumu. Vile vile mchanganyiko huo unaweza kuleta shida katika moyo. Hivyo mchanganyiko wa maji ya limao na maziwa ni sumu, na kamwe usithubutu kutumia huo mchanganyiko. Tatu ni karanga na mafuta ya mzaituni. Naam, kamwe usichanganye karanga na mafuta ya mzaituni. Karanga ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wa binadamu, na pia karanga hutumika katika sehemu nyingi sana. Pia karanga ina kiwango kikubwa cha protini na wanga. Vile vile karanga ni moja ya virutubisho muhimu sana katika lishe, haswa kwa wale ambao wanataka kupunguza uzito. Kwa mafuta ya mzaituni na yenyewe vivyo hivyo yako na msaada mkubwa hasa katika masuala ya tiba kwa baadhi ya magonjwa. Lakini ndugu yangu mpendwa, kamwe Usichanganye karanga na mafuta ya mzaituni, utasababisha shida kubwa mno. Hivyo unashauriwa utumie kimojawapo kati ya hivyo. Ukiamua kutumia karanga, tumia karanga tu, usichanganye na mafuta ya mzaituni. Ukiamua kutumia mafuta ya mzaituni, tumia hayo tu, usichanganye vyote kwa pamoja, ni sumu hiyo. Nne ni dawa pamoja na juisi ya limao. Naam, siku zote kamwe usichanganye dawa yoyote na juisi ya limao. Na hapa nazungumzia dawa za dukani, yaani vidonge. Usije ukachukua vidonge ukachanganya na juisi ya limao ukanywa ukasema ni tiba. Hapana, hiyo siyo tiba, hiyo ni sumu. Kuchukua dawa na kuchanganya na kitu chenye gesi ina madhara makubwa sana. Lakini pia wataalamu wanasema kwamba kamwe siku zote pia usichanganye vidonge na soda kama vile Fanta au Coca-Cola. Naam, usije ukanywa vidonge alafu ukanywa soda, Fanta au Coca-Cola. Inaweza kukusababishia kifo kutokana na ongezeko kubwa la gesi. Lakini pia nimekujuza usije ukanywa vidonge na maji ya limao. Zingatia, siku zote kinywaji chenye gesi haupaswi kukichanganya na dawa ya vidonge. Ni hatari, ni sumu. Hivyo nimekupa nne, haupaswi kuchanganya dawa na juisi ya limao. Tano, usichanganye nyama mbichi na mayai mabichi alafu ukala. Naam, nyama mbichi, mayai mabichi. Wako baadhi ya watu hupenda kula nyama mbichi na wako baadhi ya watu hupenda kula mayai mabichi. Sasa wakati fulani yashauriwa mara moja moja kula nyama mbichi, na pia wakati fulani yashauriwa pia kula mayai mabichi, na hasa hasa hapa yashauriwa mayai mabichi ya kienyeji. Lakini vipi ukichanganya hivi vitu viwili, mayai mabichi na nyama mbichi kwa pamoja, alafu ukataka ule? Sasa kitaalam, kuchanganya nyama ambayo haijapikwa na mayai mabichi inaweza kukusababishia matatizo makubwa katika mwili wako, na kwa wengine inaweza kuwa sumu na kupelekea kifo. Lakini pia inaweza kumsababishia mtumiaji kutapika na kuhara kwa sababu haifai kutumika hivyo. Nyama mbichi inaweza kusababisha athari kubwa kwa mtumiaji, na pia mayai mabichi hayana virutubisho kwenye mwili wa binadamu. Hivyo unaambiwa usile mayai yakiwa mabichi mpaka pale ambapo utayachemsha au kukaanga, ndipo unapaswa kuyatumia, kwani hapo ndipo ambapo yanakwenda kujenga mwili. Kifupi, mayai mabichi siyo ya kuyaamini. Wako ambao hutumia mayai mabichi kutengeneza sauti ili kuwa na sauti na mengine mengi. Unaambiwa nyakati kama hizi usiyaamini mayai mabichi, usitumie mayai mabichi. Wataalamu wanashauri watu kula chakula kile ambacho wanajua kwamba kitakuwa na faida na haitawasababishia matatizo yoyote yale. Hivyo nami nakujuza hii leo, usitumie mayai mabichi. Lakini pia wanasema wataalam, usipende kujaribu kitu kipya kila wakati. Usipende kujaribu mchanganyiko wa vyakula tofauti tofauti kila wakati. Unaambiwa kuwa mwangalifu wakati wote, kwani unaweza kutengeneza sumu na mwisho wa siku kupelekea kifo. Hiki ni chakula cha ubongo. Nimekujuza vyakula vya aina 5 ambavyo ukivichanganya utakuwa umetengeneza sumu na mwisho wa siku kujisababishia matatizo makubwa ama kupelekea kifo kabisa. Bila shaka umeambua mawili matatu. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.